Asalamu alaikum mtazamaji wa Toka Zamani TV, karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Shehani Mzaina na karibu ni kupitishe kunako kupitia kurasa mbalimbali za magazeti ya Tanzania, ambapo leo ninalo gazeti la Mwananchi, gazeti la Uhuru, gazeti la Majira, gazeti la Nipashe pamoja na gazeti la Habari Leo. Haya ndiyo magazeti ya habari nilionayo, lakini pia ninalo gazeti la Champion pamoja na gazeti la Mwanaspoti katika kurasa za habari za michezo. Kwanza ni kushukuru kwa kutuchagua, lakini kikubwa usisahau kulike na kusubscribe. Pia bonyeza alama ya kengele ili uwe unapata taarifa za habari mpya ambazo zinawekwa hapa kupitia Toka Zamani TV. Na moja kwa moja tuanze udukuzi wetu kwa kulitazama gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele ni presha tupu CCM. Habari hii imepewa kipaumbele karibu katika magazeti yote ya leo April 30 mwaka 2021, Ijumaa hii ya leo sawa na Ramadhan 17. Gazeti hili limeandika presha tupu CCM, Rais Samia aweka historia ya pili mkutano mkuu kufunga kazi sekretarieti mpya ya pasua vigogo. Dr. Shein atajwa kumpa mikoba Mwinyi Zanzibar, vita vya wabunge kuwania NEC, balaa yena yena yapigwa stop. Habari iko ndani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 4, ukurasa wa 5, ukurasa wa 6 pamoja na ukurasa wa 7 wa gazeti la Mwananchi. Jinsi polisi walivyopiga 70 milioni za mstaafu, habari hii ipo katika ukurasa wa 13 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika ajali ya baiskeli ya mlaza kitandani kwa miaka 12. Habari hii ipo katika ukurasa wa 59 wa gazeti la Mwananchi. Lakini gazeti la Mwananchi, habari nyingine iliyopewa kipaumbele ni uteuzi, Machamo ateuliwa kuwa mkurugenzi mpya MCL. Habari hii ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia limeandika jarida la afya, njia ya kufuata ili kupata jinsia ya mtoto unayemtaka. Habari ipo katika ukurasa wa 34 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ni wadau wa elimu watoa ushauri mafuriko VETA. Habari hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika Biteko watangazia neema wachimbaji. Habari hii ipo katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi Aprili 30 leo Ijumaa. Chadema CUF NCCR wasusia uchaguzi. Habari hii pia ipo katika ukurasa wa 59 wa gazeti la Mwananchi. Jipatia nakala yako ya gazeti la Mwananchi ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Kando na gazeti la Mwananchi, ninalo gazeti la Uhuru. Habari iliyopewa kipaumbele ni kuhusiana na mkutano mkuu wa CCM ambao unafanyika kule jijini Dodoma. Habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti Uhuru kweli daima ni Rais Samia kura za kishindo leo. Habari hii ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Uwezo wa Rais Samia Suluhu Hassan ameonyesha uwezo mkubwa kiutendaji. Habari hii pia ipo katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Uhuru kweli daima. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele kunako gazeti la Uhuru ni Kikwete tumpe kura nyingi za ndio Rais Samia. Habari hii ipo katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru limeandika madini yaliingizia taifa bilioni 445 kwa miezi minne. Habari hii ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. Lakini pia gazeti la Uhuru limeandika NEC CCM yapitisha majina ya wagombea nafasi mbalimbali. Habari hii ipo katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ikumbuke leo Aprili 30, gazeti hili la Uhuru ni gazeti maalum la vijijini. Lakini pia ndani ya gazeti la Uhuru utakutana na hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Madini 2021 2022. Jipatie nakala yako ya gazeti la Uhuru ili uweze kupata kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika kurasa za mbele za gazeti hili. Moja kwa moja tulitazame gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku hili. Habari iliyopewa kipaumbele ni yale yale kuhusiana na mkutano mkuu wa CCM pale jijini Dodoma. Samia kuandika rekodi mpya ya uongozi, NEC yampitisha kwa kishindo nafasi ya wenyekiti, mkutano mkuu maalum kupiga kura leo kumthibitisha kushika nafasi hiyo. Habari hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. TMA yatoa tahadhari ya mvua kubwa leo. Habari hii ni katika ukurasa wa 4. NMB yaendelea kukua, yapata matokeo mazuri robo ya kwanza ya mwaka 2021. Habari hii ni katika ukurasa wa 4 pia wa gazeti la Majira. Lakini pia gazeti la Majira limeandika madiwani Wapata ufumbuzi mgomo wa daladala na bajaji. Habari hii ni katika ukurasa wa 4. Lakini polisi wanne watimuliwa kazi Arusha, maofisa wawili matatani. Habari hii ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti la Majira. Jipatia nakala yako ya gazeti la Majira ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Pamoja na gazeti la Majira ninalo gazeti la Nipashe, lenyewe limeandika kumekucha CCM, Samia apitisha kwa kishindo ugombea mwenyekiti. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika mbunge amtuhumu RC kuchota mamilioni. Habari hii katika ukurasa wa pili. Ukaguzi wa kuvua nguo Merelani watikisa. Habari hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Lakini habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii ni watoa tamko zito waandishi kutishiwa maisha. Habari hii ni katika ukurasa wa pili. Vicheko vya tawala mtandao wa Twitter kurejea hewani. Habari hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, Ijumaa Aprili 30 mwaka 2021. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Sasa tulitupia jicho gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo leo Ijumaa limeandika Samia kuandika historia nyingine. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Habari Leo ni madini yaweka vipaumbele 7. Habari hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. TAC yasajili miradi ya ajira 13,857. Habari hii ni katika ukurasa wa 16 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini Habari Leo limeandika wabunge wataka ukomo wa sheria ya upelelezi. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Habari Leo. NMB yaongeza faida kwa asilimia 34. Habari hii ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Lakini pia Habari Leo limeandika wafanyakazi wasubiri kishindo cha Rais Samia. Habari hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Baada ya kuzitazama kurasa za mbele za magazeti mbalimbali ya habari, sasa tutupie jicho habari za michezo katika magazeti ya leo. Gazeti la Championi Ijumaa lenyewe limeandika Kapombe safari imewadia, ndio maana hajasaini mwenyewe afunguka. Habari ipo katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Champion. Lakini Champion limeandika Yanga uwanjani, Nabi aja na mbinu mpya ya ushindi, Tonombe Feitoto kuikosa Prisons leo. Lakini Mwambusi atoweka kimya kimya Yanga, au Sims na iona Simba fainali ya CAF. Usajili wa Shabalala umafia wa Simba balaa, Yanga walikosea hapa, ataja kilichombakisha Simba. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini habari nyingine iliyopewa kipaumbele kunako gazeti la Champion ni Bwaria, tutafanya maajabu kimataifa. Hapa zimeonyeshwa logo za timu mbalimbali ikiwemo Kaizer Chiefs pamoja na timu ambazo zinaweza kukutana na Simba leo baada ya draw. Ujipatie nakala yako ya gazeti la Champion ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na tumalize kwa kulitazama gazeti la Mwanaspoti katika habari za michezo. Lenyewe limepambwa na picha kubwa za wachezaji wa Simba katika ukurasa wa mbele. Hapa namuona Meddie Kagere, Shabalala pamoja na Clatous Chama. Limeandika yoyote aje, Gomez kiroho safi ahidi utamu Simba, mkataba wa Shabalala uwashtua umeshtuaje? Jipatie nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia Mwanaspoti limeandika ASFC leo Ijumaa, Mwadui versus Coastal Union saa 8 mchana. Lakini pia limeandika dakika 90 za ufundi wa Nabi leo, dakika 90 gani za namna gani? Jipatie nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Beti kijanja, hapa kuna picha zikionyesha wachezaji mbalimbali wa EPL. Kwa hiyo jipatie nakala yako ya gazeti Mwanaspoti leo Ijumaa ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari mbalimbali za michezo zilizopewa kipaumbele katika kurasa za mbele za magazeti ya siku hii ya leo. Na hili ni gazeti la Mwanaspoti.
Na kufika hapo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni April 30 mwaka 2021. Mimi naitwa Shehani Mzaina, asante kwa kutuchagua. Usisahau ku like na kusubscribe, pia bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya hapa Toka Zamani TV. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Toka Zamani TV.